Bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Eba, takriban ni miaka 5 kiuhalisia, au sio bana, toka mwaka 2017 mpaka 2022 mchizi ndo ameanza kushiriki katika game ya muziki wa Bongo Flava ile ipasavyo. Anaitwa Producer Mafia ambaye leo ametuhakikishia kwamba atatufungukia mengi kupitia kazi yake ya muziki yeye akiwa kama producer. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi, nikukaribisha sana katika exclusive interview. Tumetima mpaka studio kwake leo. Hapa unavyoona tuko eneo fulani hivi kama la kupumzika, alafu mwamba yuko ndani. Muda si mrefu sana tunamtoa kwa ajili ya exclusive interview. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi, endelea kuwa nasi. Mafia, mambo vipi?
Bwana poa, tuko vizuri.
Tuko sawa? Niambie michongo na kuendaje 2022 kwako?
Oh, 2022 kwangu ni mwaka mzuri, ni mwaka ambao Mungu katia baraka zake. Of course tunajisukuma na tunaenda vizuri zaidi ambavyo Mungu alitarajia iwe na alivyopanga. Kwa hiyo ni mwaka mzuri kwangu. Yeah.
Mara mwisho tulifanya interview ukiwa maeneo ya Tabata, maeneo ya Posta Posta kule Tabata Posta karibu, sijui ndo njia ya Segerea ile. Sasa hivi umehamia huku, uko Mawenzi kidogo chimbo huku. Issue vipi mpaka imefanya umesogea pale eneo moja kuja eneo lingine?
Unajua tu kadri ambavyo unapiga hatua kwenye mziki, pia hata mazingira yako wewe kama producer ama mtu yote tu wa entertainment, lazima mazingira yako yawe yanaendana na wewe. Kwa hiyo nimehama kwa ajili ya kusogea sehemu ambayo at least kwangu mimi naona ni sehemu ambayo inanifavor na mazingira yangu yako vizuri, yanalingana na jina langu.
Hapa tuna muda gani toka tumehamia?
Hapa kama tuna miezi 3 hivi. Yeah.
Kwa haraka haraka pengine kwangu mimi naweza nikafikiria labda kutokana na ngoma ya Tunda Man na Harmonize Badman kusimama namba 1 on trend kwa muda wa wiki 2, inawezekana imempa shavu. Sasa hivi mambo yako poa, umehama sehemu moja kuja sehemu nyingine, ni mafanikio kweli ama haiko hivyo?
Badman of course imenisogeza na imenitoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini haimaanishi kwamba ni harakati za Badman. Unajua nilikuwa na maisha yangu before Badman, sio? Kwa hiyo Badman imekuja kuendeleza pale nilipoishia, imenisogeza mbele kidogo. Kwa hiyo ilikuwepo kwenye plan, ndio maana leo tuko hapa, si kwa sababu ya Badman. Ndio maana ukiangalia na Badman imekuja kutoka tayari nishamia hapa. Yeah. Yeah.
Tutupe mrejesho kama producer. Nilishapiga story na Tunda Man kuhusiana na ngoma ilivyoachiwa tu, lakini kwako producer, mtu ambaye umezalisha ile ngoma tupe story kwanza namna ambavyo muda ambao mliitumia kutengeneza ile ngoma, lakini pia joint jinsi ambavyo mmeikutanisha na vitu kama hivyo, moment ilikuwaje?
Ni kwa Tunda Man ilikuwa sio nyimbo ambayo mimi na Tunda Man tukawa yani tumeitolea jicho bana, hii noma. Amna, ilikuwa tu kama kawaida, alikuwa anakuja studio tuna record na nini. Kwa alikuja akanisikilizisha, alikuwa na kipande cha ule wimbo, akaniambia huu wimbo natamani kurekod, unausikiaje? Nikamwambia wimbo noma. Tumeufanya na mwanzo ilikuwa ni kwa ajili ya msanii fulani. Yaani alitaka kufanya collab na msanii fulani. Lakini baadaye tulikuwa tumeenda kwenye show moja, hakuwa Harmonize, tuenda kwenye show moja ya TV fulani.
Hakuwa Harmonize
Tumeenda kwenye ile show sasa, walikuwepo wasanii wengi, walikuwepo Harmonize, walikuwepo nani. Kwa tulivyoenda pale bana, inabidi tufanye na Harmonize bana. Tunda sasa ni msanii mkubwa, akamfuata Harmonize akamwambia na Harmonize, naomba bana tu kwenye hii, hebu tuendeni kwenye gari kuisikiza kwenye gari. Harmonize ndo akawaka nayo. Bana, hii noma kabisa. Kadri siku zinavyozidi kwenda Harmonize alivyo na ile nyimbo akawa anapagawa sana. Bana, tena hii nyimbo mimi naomba nitashuti mwenyewe.
kwa gharama zake.
Kwa hiyo sasa hii nyimbo ikawa kama imepata bahati fulani ambayo sisi wenyewe hatukuitarajia. Kwa hiyo harakati ilikuwa hivyo ya nyimbo. Kwa hiyo Tunda Man alirekodi studio kwangu, lakini Harmonize alirekodi studio kwake. Baadaye Harmonize walinitumia vocal, nikamalizia kupiga beat, mixing akafanya mixing killer. Yeah.
Pengine kwa nini hii joint haikukutana pamoja, ni Tunda na Harmonize kuja kufanya vocal kwako? Kwa nini Harmonize aliamua kufanyia kwake na Tunda pia kufanyia kwako wewe?
Nafikiri kwa sababu mimi kipindi kile nilikuwa nina safari, nilikuwa nasafiri nenda nyumbani. Kwa hiyo Harmonize alitamani kurekod. Yaani sio kurekod kwangu, lakini alitamani mimi niende nikamrecord ili ni experience kitu na yeye experience kitu kutoka kwangu. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nataka nisafiri, kwa hiyo ikabidi nisafiri, nikawaacha wanaendelea na harakati za kurekod. Kwa hiyo ilirekodiwa mimi sipo, na vocal nikatumia niko mkoani, nikaunganisha beat nikawa mkoani. Nikaanza kupiga piga beat na nini, nikaimalizia. Nilivyorudi nikaituma kwenye email, wakamixi, wakanirudishia. Mara ya kwanza mixing ya kwanza kuna ushauri nikatoa, ikarudishwa, ikamixiwa tena. Kwa hiyo
Kuna vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa kwa maana hiyo.
Sio ambaye remix sio Mungu jue, ni mwanadamu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havikuwa sawa kibinadamu, baadaye yeye mwenyewe pia alikuwa hapa haja no, hakuwa amefinal. Kwa hiyo baadaye ikaenda hivyo.
Hii ngoma imemixiwa na The Mixing Killer, si ndio?
Yeah.
It means kwamba yeye ndo kuna vitu ambavyo vilikuwa viko sawa upande kwa jinsi ulivyosikiza kwenye sikio lako.
Yeah.
Kwa hiyo mkono wa pili sasa ulikuja kwa marekebisho yako, bana tufanye hiki.
Nisiseme kwa marekebisho ya timu nzima, kwa sababu sio mimi peke yangu ambao tulikuwa tunasikia, mimi, Tunda, hata management ya Tunda pia kuna bana hapa inabidi tufanye hivi. Okay, sawa, ikarekebishwa na Harmonize naye alikuwa na marekebisho yake huko, akarekebisha pia. Yaani ukisikia verse ya kwanza Harmonize na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kadri mtu anavyozidi kuisikiliza nyimbo anapata kitu. Yeah.
Umeshafanya mikono mingi sana, mingi mno. Asilimia kubwa ngoma za Kayumba nyingi sana umesikika. Tuambie kuna utofauti gani kati ya mizigo ambayo umeifanya na hii ambayo sasa hivi imekupeleka number 1 on trending kwenye takriban wiki mbili mfululizo toka ilivyoachiwa kipindi kile ambayo sasa hivi tayari ina mwezi mmoja.
Kwanza naheshimu kila stage ambayo naipitia kwenye maisha yangu. Kila mtu ana mchango ambaye nimefanya naye kazi mimi ana mchango kwenye ukuaji wa muziki wangu. Naheshimu pale ambapo Kayumba kaniweka. Naheshimu Badman pale iliponiweka. Kwa hiyo kila nyimbo ina nafasi fulani na imenipeleka sehemu fulani. Kwa hiyo Badman of course ni nyimbo ambayo imepokelewa kwa ukubwa, imekaa namba moja on trending na nini. Kwa hiyo yalikuwa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu kwamba utafanya kazi, itafikia sehemu, utatengeneza kazi, itafika namba moja on trending kama hivyo, na mchango wake au na mchango wake. Kwa sababu hata nikichukulia mfano, kuna nyimbo ya Kayumba nimemfanyia inaitwa By Show. Ni nyimbo namba 2 Tanzania kwa clip TikTok. Yaani ya kwanza ya Zuchu inafuata ile. Kwa hiyo ile nayo ina nafasi yake pia. Si nimefanya pia. Kwa hiyo ina nafasi yake. Kwa hiyo Mungu naye ana bless kutokana na engo. Kila mtu ana engo yake ya kupenetrate. Yeah.
Unajua sasa hivi tukiongelea ukweli zaidi, mtu akiangalia pale juu kwenye nafasi mbili ama tatu za wasanii wakubwa Tanzania, Harmonize lazima awepo pale. Tuambie kama wewe ume experience nini kupitia hii project, lakini pia vile vile kitu gani kikubwa ambacho kimekusogeza kupitia hii project?
Harmonize ni msanii mkubwa, mkubwa tu tena sana. Tena kwa kipindi hiki ni mkubwa. Kwa sababu sio kazi rahisi kukaa nyimbo trending wiki mbili. Sio kazi rahisi. Tena nyimbo ambayo sio ya kwake ameshirikishwa. Can you imagine? Nime experience tu kwamba wasanii wanazidiana level, kwamba kila msanii ana level yake na kila msanii ana wakati wake. Ukifika wakati wa msanii fulani, wakati wa msanii fulani, inabidi tu ikae hivyo. Yeah.
Utengenezaji wa ile ngoma nzima kwa ujumla, kwa sababu inaonekana ni ngoma ambayo imeandikwa sana, yani ina ugumu sana ndani yake. Hakukuwa na tunaingiza tunafuta tunarudia tena ndio kitu ikapatikana ile pale, ama ilikuwa ni one take kwa kila mtu?
Tunda Man yeye alikuwa ashaandika verse yake. Kwa hiyo verse yake Tunda haikuwa na ugumu hivyo kwenye kurekod, lakini tu ugumu wa kurekod na Tunda ilikuwa kwamba Tunda hujui sio muziki wake ule. Kwa hiyo ilikuwa bwana imba ubadman, si badman, imba ubadman, wakazie. Kwa hiyo ugumu ulikuwa pale, lakini haikuwa ngumu hivyo kwa sababu pia ni mtu ambaye ana talent, ana kitu. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu huo, lakini of course kazi ilikuwa hivyo.
Kulikuwa na mategemeo kwako kwamba hii ngoma itakuja kuwa pale? Kwa sababu nilifanya interview na director Ngota, akaniambia kwamba mimi nilivyoisikia ile ngoma tu nikasema hapa mimi natengeneza namba 1 on trending. Kwako wewe ulikiona hicho kitu ama kimekuja tu kama surprise?
Of course mimi nimekuwa surprised. Sikutegemea kama hiyo nyimbo itakuwa hivyo. Bana. Hivyo kuja kutoka mwenyewe nishtuka. Bana, mbona imekuwa kubwa hivi? Unajua ukipita mtaani yani Badman, Badman, mtu mbadi. Vipi? Kwa hiyo mimi sikutegemea kwa sababu mimi ndo niliyeianzisha, nilikuwa sijui ukubwa wake. Unajua siku zote unaweza kutengeneza kitu afu sijui ukubwa. Hata mimi naweza nikawa producer mkubwa, lakini wengine mimi najulikana tu kawaida. Lakini unaona mkubwa ni watu wengine ambao wananitizama mimi au wananisikiliza mimi. Yeah.
Kuna kama deni ambalo limebakia, ngoma kubwa sana, watu sasa hivi wanategemea sasa comeback itakuwa ipi?
Bana.
Kwa sababu inaonekana hii joint ni joint ya hii kitu ni Tunda na Mafia ndo wamezalisha hiki kitu, afu Harmonize akaletwa pale kutia booster.
Bana.
Tunataka kujua kutoka kwenu wazalishaji, product gani ambayo tuitegemee after Badman?
After Badman nina project nyingi ambazo ni kubwa ambazo natarajia kuzi release.
Natarajia wenyewe wenye project wa release, nimerekodi na watu tofauti tofauti. Of course tu in short wategemee vitu vikubwa kwa sababu nimejipanga. Yeah.
Haujawahi kufikiria pengine kuja na project yako wewe kama wewe as a producer kujaribu kutune wasanii wafanye kazi as mtu kama DJ Khaled anafanya hicho kitu. Sasa tumeona pia mtu kama Romy Jons of course pia anafanya hicho kitu.
Kwa upande wangu naweza nisizungumze chochote kuhusiana na hilo. Kila mtu anafuata hisia yake na anafuata malengo yake. Kwa hiyo mimi nilianza mziki nikiwa na malengo fulani. You never know. Labda malengo yangu hayajatimia au mimi sina hilo lengo, niko engo nyingine. Kwa kila mtu ana engo yake na namna yake ambavyo najua hii mimi nitaingiza riziki kupitia hivi, mimi nitaingiza riziki kupitia hiki. Yeah.
Sasa kwa sasa hivi dau letu la kufanya kazi, ugusi pale mashine bila kiasi gani?
Bana eh.
Kicheko cha mamilioni.
Noma sana. Of course mimi siruhusiwi kiutaratibu kuzungumza bei ya ofisi, ila ofisi ndio inaruhusiwa kunizungumzia bei yangu. Kwa hiyo management yangu na wasimamizi wangu,
Kwani ofisi si ndio nyinyi wenye ofisi?
mimi ni mtendakazi tu, lakini kuna wanaosimamia ofisi ni watu, lakini mimi ni mtu.
Ofisi si watu. Ofisi ni jengo.
Simesema watu. Mimi ni mtu, watu sasa hawapo.
Bana fresh bana Mafia, kwa chochote ambacho pengine labda ulikuwa unahitaji umalizie kwa niaba ya watu ambao ni wafuasi wako, lakini pia vile vile kama kuna kazi ambazo pengine zinapatikana kwenye platform tofauti tofauti unataka kuwasanua watu, basi this is your time.
Nawashukuru kwanza Watanzania kwa kunisupport, nashukuru wasanii, nashukuru medias, nashukuru hata TV online zinazokuja kunihoji kama hivi. Ni support kubwa kwangu na inanipa moyo kwamba ninachokifanya kinawafikia watu. Hata Watanzania pia wanavyo support, wananipa moyo na naahidi sitowaangusha, nitaendelea kuwapambania na nitafanya kitu ambacho kadri ya uwezo wangu ili mradi wapate quality ya wanaoitegemea.
Kuna msanii ambaye pengine labda una la kumalizia, kuna msanii ambaye ukimsikiliza unasema da, huyu siku akija kufanya kazi na mimi huyu.
Wote tu wanaofanya vizuri.
Lakini kuna mmoja ambaye lazima anakuwa ndo yani huyo ndo choice yako.
Wote, mimi msanii yote anaimba, mimi naweza kaja underground hapa anaimba vizuri nikamrecord kwa amani kabisa kwa sababu napenda mziki mzuri.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.